Al Kheri Online TV.
Sasa tutamsikiliza shekhe kutupa maneno ambayo ni ya faida katika kuifahamu haya maneno ya Burda ambayo Sheikh Muhammad Abi Abdillahi Al-Busiri kutufahamisha maneno yaliyokusudiwa na mazingatio, inshallah tuyapate. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Karibu Sheikh Uthman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'amihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat wa azka salawati llahi wa taslimatihi az-zakiyat al-mubarakat ala ashraf khalqi llahi ajma'in sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi liqa'ihi, thumma amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika majlis au jalsa ya kukisoma kama tawassul, lakini kukisoma kama ilmu al-ihsan, ilmu tasawuf, elimu ya kuijenga nafsi. Kitabu hiki cha Burdatul Madih cha al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri. Na vikao kama hivi vina faida kubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Ewe Mtume Muhammad, hakikisha unailazimisha nafsi yako kuwa pamoja na wale ambao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bilghadati wal ashi, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, na hata siku moja isije ikakuingia katika nafsi yako ukaacha kuwa pamoja na watu wa aina hiyo. Ndipo pale siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka njiani akawakuta watu wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanatawassal kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashukuru kwa kusema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenikutanisha na wale aliowataja ndani ya Qur'an, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Na walioshikamana na hizi jalsati walinufaika sana. Katika jumla ya walionufaika alikuwa huyu Hassan ibn Thabit ambaye alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampa msamaha, ghafara Allahu laka ya Hassan, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako ewe Hassan ibn Thabit. Maneno mawili tu akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b ibn Zuhair kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata kusamehewa madhambi, makosa aliyoyafanya kabla ya ule wasifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haijapatapo kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtunza mtu kishale kwa kazi aliyoifanya, kwa mfano katika jihadi ama katika kufundisha, Waliotunzwa vishale ni wale ambao walimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Ka'b ibn Zuhair, inna ar-rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslul. Watu wa Spain, Al-Khatib Al-Andalusi alipata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu naye Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anasema khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umri madha fi ash-shi'ri wal khidami, kwamba nimetunga nimemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hizi tungo, lengo aniombee msamaha au nipate msamaha kwa madhambi niliyoyatanguliza hapo awali. Kwa kazi ya kumsifu na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ina faida kubwa sana, laiti tungelijua. Kazi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ina faida kubwa sana, laiti tungefanya nini? Tungelijua. Leo tunasoma beti mbili za al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri zinazosema wa khalif an-nafsa wash-shaytana wa'sihima wa in huma mahadhaka an-nusha fattahimi. Hapa al-Imamu Abu Abdullah anatupa somo kubwa sana, somo la mukhalafatu nafsi, mtu kutoiendekeza nafsi, kutoiendekeza nini? Nafsi. Na ukiangalia katika wasia wa kwanza wa Abu Bakar, wakati ametoa wasia kwamba Umar ibn al-Khattab awe ndiye khalifa baada yake, alimwambia uhadhiruka, ninakuonya, ninakutahadharisha Umar ibn al-Khattab na nini? Na nafsaka allati baina jambaik, na nafsi yako wewe mwenyewe Umar ibn al-Khattab, kuonyesha kwamba ni vizuri watu kuijua nafsi, kuyajua mambo yasiyofaa kwa nafsi, kuyajua mambo ambayo yataipandisha nafsi katika nini? Daraja kubwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha qad aflaha qad khaba man dassaha. Wa nafsin wama sawaha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaiapia nafsi kwamba jamani, nafsi nye, nafsi jamani, wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi Mwenyezi Mungu kaijuza kwamba mazuri ni yapi na maovu ni yapi. Qad aflaha man zakkaha, kafaulu mtu ambaye kaitakasa nini? Nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na kakhasirika mtu ambaye hakuitakasa nafsi yake. Kwa kuitakasa nafsi ni sababu ya mtu kuingia wapi? Peponi. Na kutoitakasa nafsi ni sababu ya mtu kuingia motoni. Wa nafsi wama sawaha. Sasa hapa Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anasema wa khalifin nafsa, tofautiana na nafsi yako. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, na sitakasi nafsi yangu, kwani nafsi siku zote inaamrisha mabaya. Sasa yale mabaya yanayoamrishwa na nafsi, wewe unatakiwa ufanye nini? Uende kinyume nayo. Wa khalifin nafsa washaitana, naenda kinyume na matashi ya shaitan. Wa asihima, na iasi nafsi na muasi nani? Shaitan. Hapo ukiangalia kaitanguliza nafsi kabla ya nani? Ya shaitan, kuonyesha kwamba msukumo wa nafsi ni mkubwa kuliko hata msukumo wa nani? Wa shaitan. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Nafsi madhara yake ni makubwa sana kuliko hata ya shaitan. Ndio maana akatanguliza wa khalifi nafsa washaitana wa asihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. Taka nafsi ikikwambia kitu fulani kisichofaa, chukua tahadhari, Ukiona jambo baya unalielekea na shetani anakupambia lile jambo, chukua nini? Tahadhari. Wa in huma mahadhaka an-nusha fattahimi. Kwa vijana wadogo, mzazi anaweza akakutuma, inakuingia katika nafsi yako, mbona mama ananituma mimi tu peke yangu wakati watoto wapo wengi. Wa khalifi nafsa, nafsi hapo inapokupeleka sipo, na sheitani anafanya nini? Anakutoa katika msimamo. Wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kupambana na nini? Na nafsi. Kuna vitu vitatu ambavyo mwanadamu anavyo. Kuna moyo ambayo ndio akili aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu kuna nafsi na nani? Na sheitani. Moyo mara nyingi huwa unafikiria mambo ya kheri. Moyo huwa unafikiria mambo ya kheri, lakini moyo unakutana na nafsi. Nafsi unauambia moyo, we moyo we, ili fanya bwana, au kama zuri usifanye, usiamke kwa ajili ya salatu subhi, usiamke kwa ajili ya salatu. Nafsi inauambia moyo, lala bwana, si utaswali hata saa 2. Ndo kazi ya nafsi. Shetani anakupambia, anakutengenezea mazingira, kuna upepo fulani hivi wa asubuhi unakuwa mzuri kabisa, ukikupiga ule utaki kutoka katika nini? Katika kitanda. Nafsi inakwambia utasali asubuhi. Shetani anakupambia yale mazingira, unaamka unaona kabisa kwamba adhana inaadhiniwa ama watu wanaswali, unachukua shuka unafanya nini? Unajifunika maeneo ambayo shuka limefanya nini? Limetoka, unajifunika. Kwa hapa unatakiwa upambane na vitu viwili, wa khalifi nafsa, nafsi yako, wa shaitana wa asihima, wa in huma mahadaka nusha fattahimi, wala tuti' minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakami. Wala tuti' minhuma, usitii khasman, usitii nafsi. Khasman kwa maana nafsi, khasmu maana yake ni adui. Aada aduwika nafsuka allati baina jambaika, adui wako wa kwanza ni nafsi uliyokuwa nayo. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo wala tuti' minhuma khasman wala hakaman, usiitii nafsi wala hakaman. Hakaman ni mshauri ambaye ni nani? Sheitan. Kwa usiitii nafsi wala usimtii nani? Sheitan. Fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakami, wewe unajua vitimbi vya nani? Vya nafsi yako na vitimbi vya nani? Vya sheitani. Kwa hiyo usivitii kabisa kabisa. Nafsi inakuingiza, inakushawishi wewe kuwa na tamaa, na sheitani anakupambia mazingira ya nini? Ya tamaa. Mtu unaona unachokipata kidogo unaelekea kwenye kufanya nini? Kuiba, si ndio? Kwa mfano hivi sasa kuna janga hili linaloendelea. Ukitoa hili janga, kuna janga la watu wanaojiuza. Wale wana wazazi wao, wengine wana wazazi wao, lakini tamaa za nafsi, tamaa za nini? Za nafsi. Wanaona kile wanachokipata katika familia akifanya nini? Akitoshi. Ule wali na mchuzi wa dagaa na mchuzi wa bamia wanaokula nyumbani wanaona hautoshi. Nini cha kufanya? Kwenda kufanya nini? Kujiuza. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Na wengine kwa kutofahamu kwamba kuna siku ya malipo baada yake, baada ya maisha ya hapa dunia kuna siku ya malipo, watu wanaingia katika janga la nini? La ushoga. Janga la nini? Na hivi sasa ili janga limekuwa kubwa sana katika jamii, kubwa sana ushoga, na wengine wanaingia katika tabia hii ya kuwaingilia wanaume wenzao kinyume na nini? Na maumbile. Juzi katika klipu nilikuwa naangalia, kuna jamaa mmoja amelawitiwa na wanaume 60. Mtu mmoja wanaume wangapi? 60. Hawa wanaume 60 waliendekeza nini? Nafsi. Waliyemwendekeza nani? Sheitani.
Tumeelewana vizuri eh? Nafsi inawaambia jaribu, jaribu, fanya. Shetani inawapambia lile jambo. Hali hii inatutaka tuchukue tahadhari na tuwe na utamaduni wa kuwakagua watoto wetu, kuzikagua nini familia zetu mara kwa mara. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni kwamba Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anatuambia wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima. Na mukhalafa maana yake ni kwamba yani ni kwenda kinyume na matashi ya nafsi katika mambo ambayo ni makruhati. Kuna tofauti kati ya mukhalafa na isyan. Mukhalafa, kwenda kinyume na nafsi, maana yake ni kwenda kinyume na nafsi katika yale mambo ya makruhati, mambo ambayo dini imeona si vizuri mtu kufanya nini, kuyafanya, lakini haikuweka uharamu. Si vizuri lakini haikuweka nini. Kwa mfano, swala la mtu kuswali baada ya muda, kwa mfano baada ya muda kwenda, mtu swala ya saa 7 anakuja kuiswali saa 9 au saa 8:30. Haya ni mambo katika mambo gani? Makruhati. Sawa sawa, eh? Mambo ambayo ni kwa sababu ibada bora ni ile ambayo inakuwa ndani ya wakati au mwanzo wa wakati. Mtu anapokuja kuswali katikati au karibuni na mwisho wa wakati, huyu anaingia katika nini? Katika makruhati. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mukhalafatu nafsi katika haya mambo ambayo tunayaita makruhati, mambo ya karaha. Lakini waasihima, kuiasi nafsi katika yale mambo ya haramu, zinaa, wizi, liwat, kuwaasi wazazi wawili, haya yanaitwa nini? Muharramat, ambayo yanaingia katika waasihima. Wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, yani ibada kubwa, wengine wakaitafsiri ibada maana yake ni dhabhu nufus bil mukhalafa. Ibada maana yake ni kuzichinja zile nafsi. Kwa nini? Kwa kuzikiuka. Kuzichinja nafsi kwa kufanya nini? Kwa kuzikiuka, ile ambayo anaizungumza Abu Abdillahi, wa khalifin nafsa dhabhu nufusi bil mukhalafa. Tumeelewana vizuri eh? Na ndio maana wengine ilikuwa mtu akikosa takbira ya imam anajihesabu siku hiyo kama vile ile swala akaikosa, hata kama ataswali, hata kama atafanya nini, ataswali, ataona kwamba ile swala akafanya nini, kaikosa. Min shiddati mukhalafatihi li nafsihi, kutokana na namna gani alivyoikhalifu nafsi yake kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wakhalifi nafsa washaitana waasihima, huu ndio ujumbe wa dunia. Huu ndio ujumbe wa nini? Wa dunia, kuikhalifu nafsi. Matatizo yote yanayotokea katika jamii na katika ulimwengu hivi sasa, sababu yake kubwa ni kuiendekeza nini? Nafsi. Watu wanaokopesha wenzao kwa riba ni tamaa za nini? Nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemwona mtu ambaye Mungu wake kaifanya kuwa ni nini? Nafsi yake. Kwa matamanio ya nafsi, yani kwamba mtu nafsi yake inataka ile, hata kama jambo hili ni haramu, mtu anafanya nini? Analifanya. Kwa hiyo tuondoke na ujumbe wa leo, wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima wa in huma mahadhaka nusha fattahim. Sasa hizi beti mbili tu ametoa ujumbe huu mkubwa. Ukisoma beti zote ziko mia na ngapi? Mia na ngapi? 160. Ukisoma hizi beti 160 kuna ujumbe wa aina gani uliokuwa umesheheni katika hichi kitabu? Ni ujumbe mkubwa sana. Haya niseme wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia shekhe kutupa ujumbe, na ujumbe mkubwa ni kuikhalifu nafsi. Maanake vile nafsi inavyokuamrisha ukaenda kinyume ndivyo unavyotakiwa, lakini ukiwa utaiendekeza kila inachotaka ukakipa, basi ikumbuke ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hufatil jannatu bil makari wa hufatin naru bishahawat, nafsi ambayo ni yenye shahwa na matamanio. Sasa utakuta kwamba yale mambo ya kheri yote yamezungukwa na mambo ya nini? Kuchukiza nafsi.
Kuswali, kusimama usiku, kutoa sadaka, yani amri za Mungu zote ambazo ni lazima mtu kuzifanya, basi ndio nafsi yako inachukia. Na yale ambayo kwamba nafsi inapenda, basi ujue ni mambo ya shari, mambo ya motoni hayo. Kwa hiyo tuzidhibiti nafsi zetu kwa kukhalifu wanachokitaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha na atatupa kheri na atatupa mustakbali mzuri inshallah. Tuondoke na faida hii, yawe mazungumzo haya yameingia katika nyoyo zetu inshallah. Kilichobaki ni dua. Watu mbalimbali wametuomba dua kupitia kikao hichi cha kheri, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi. Kuna ndugu zetu ambao kwamba wako nje ya nchi, wengine wako humu humu Tanzania hii, wengine tuko nao hapa Mwananyamala, mzee wetu mzee Salmini naye vile vile, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe afya. Na sisi sote hapa kila mmoja ana mgonjwa wake, na kila alotuambia bana usitusahau katika dua zenu, basi na wao pia tunawakusudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi katika dua hii na awafungulie milango ya kheri, awaponye wagonjwa, awape afya, na kila mwenye nia yake Mwenyezi Mungu amkidhi haja zake inshallah. Kwa hakika hichi kisomo ni kisomo kikubwa sana, ni kisomo ambacho kwamba ni mujarrab. Watu kupitia kisomo hichi watu wengi wamefanikiwa mambo yao ya maisha, wameponyewa wagonjwa wao, wamefungukiwa maisha yao. Lakini kwa kuwa sisi hapa Mwananyamala hatujakijua thamani yake, ndio matokeo yake sisi tunasoma Burda, tuko watu kadhaa tu wachache, na kidogo tunavutavuta mpaka muda wa sala, angalau watu wakija nao wafaidike kusikia ile kalima na kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau wallahi tungekuwa tunafahamu thamani ya kikao hiki, basi tungekuwa tunakimbilia msikiti, ungekuwa hautoshi. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu na tuijue dini yetu na tujue thamani ya vikao kama hivi inshallah. Tutasoma zile sura tatu kwa nia Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika yote tuliyotilia nia. Mwenyezi Mungu atukidhie haja, aponye wagonjwa, awape riziki, atufungulie kila la kheri inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Bismillahir rahmanir rahim. Li ilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sheikh Athman, fanya dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana inna nas'aluka minan ni'mati tamamaha wa minal ismati dawamaha wa minar rahmati shumulaha wa minal afiyati hasulaha wa minal aishi arghadahu wa minal umri as'adahu wa minal in'ami a'ammahu wa minal fadli a'dhabahu wa minal lutfi anfa'ahu. Allahumma rabbana kullana wa la takun alayna. Allahumma اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسبب علينا سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بإصلاح عيوبنا ومن علينا بإصلاح عيوبنا ومن علينا بإصلاح عيوبنا. اللهم إنا نسألك رزقا جزيلا واسعا مترادما وأمنا وإيمانا من الشوب سالما بمعروفك المعروف زدنا مكارما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما ونم لنا عشب النبات ومرعاه. طلبناك يا رب البرية أعطنا من الكرم الفياض إصلاح شأننا أجرنا من الخذلان يا رب واهدنا بجودك يا ذا الجود والطول والغنى وبالجد المجد الذي طال دعوناك للخيرات يا رب عاجلا، فيسر عسير الأمر منك تسهلا، فما خاب من أضحى لنيلك نائلا، إليك توسلنا بك الله أولا، وأول ما يبدأ به العبد مولاه. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Unaangalia Al Kheri Online TV.